I want to know where my daughter's birth certificate is. My daughter has to join school. Sana birth certificate nitampeleka shule na nini? Makaratasi nimejaza tu.
Seriously, vitu kama birth certificate, nguo za mtoto, sijui unasema mpaka picha. Hizo vitu naweza nitapeleka wapi? Eh? For Christ's sake, she's my daughter. Eh? So unajaribu kusema hizo nguo nimekuwa nikiziuza ama hiyo ni kitu nataka kusema pia? Nimekuwa nikiziuza. Am I even that mad? Huh?
I am asking for my daughter's documents. Mimi story mingi sijui uliza Dora sijui nini nini. Ulishalala na yeye. Hiyo ni shauri yenu. You already disrespected me. You already disrespected me. Sasa unataka nikwambie nini? Nikwambie, "Oh Steve, now you know I am impressed with what you did." Young man, think like a straight man. Stop thinking like a child. We are talking about my husband and my house help sleeping together in my house behind my back.
Ulishindwa kumpea mtoto kijana, nimempea.
Ukiangalia wewe uliniacha hapa, angalia. See what, angalia. See, angalia.
Mpaka unamshika.
Eh, sasa angalia kukasirisha.
Madam,
Mnanikasirisha. Nini ni mbaya na
Nimekuwa nikifanya hizi blanda zote ni zangu.
sikia nikuambie.
nyinyi wawili?
Unaona hata mamake ananijua, nimeenda hadi kwao.
Nimekuwa nikidhani hizi blanda zote ni zangu.
What's up my people, ni Oscario TV hapa. Before tuende mbali maze, make sure ame like, share na msubscribe maze, natashukuru sana my people. So tuko kwa history ya nani June hapa mwenye alipata bwana wake alikuwa analala na house help wake maze. Mambo ilichemka pale kwenye airport JKIA. So unajua tulidhani ni kama maybe ule house help kuna vitu alikuwa anakuja kuambia huyu June hapa, but kumbe house help anakuja kuambia June that nilikuwa nalala na bwana wako. So mambo ilikuwa poa, which hatu, mambo ilikuwa mbaya, hatukuwa tuna anticipate mambo itakuwa vibaya venye tuliona, but unajua it is what it is mazee, mambo ilifanyika na maji yakimwagika hayazoleki. So kuna vitu fulani fulani June alikuwa ameniambia anataka kuniambia hapa, na ikabidi niite bwanake Steve hapa, sijui tutamuita bwana ama ex husband whatever itakuwa, June ndo ataamua. Kuna vitu fulani fulani ni kaa zipo hazipo, so hawezi onana eye to eye, so ikabidi nikaita Mr. Steve hapa na amekubali wito, amekuja ndo at least tujaribu kuona venye tunaweza tatua hii mambo, ikishindikana ndio tutafanya venye si hufanya, so tutasikia wakoaje and then from hapo tutajua itakuwa vipi. Maze, ukoaje June?
Mi niko poa.
Maisha iko aje since last time? Najua tulikuwa pale hapo tulitarajia maybe ule house help wako atatupea siri fulani fulani za vitu bwanako anafanya, kumbe siri ilikuwa anafanya mifanyo yeye na bwanako. So sijui since hiyo time uko aje mami?
I would say nimekuwa poa. Ni kuna tu heartbreak. Yatapita.
Mambo itakuwa tu fresh eh?
Eh.
Kwaje Mr. Steve?
Niko poa. Actually, time umenipigia I was kinda in a meeting, yeah, lakini nikaona acha nikuje kwanza. So far I'm still trying to hold it up, lakini bado vitu haiko vizuri, unaona. So far sahii she's digging a lot in the past yenye sahii we could have tungekuwa tumeweka hii kitu kando at least to focus na biashara juu now without this business running, unaona, tuambiane tu kweli sahii hakuna kitu tutakuwa nafanya hapa, unaona. So far she is from Canada. Sahii kama ni job huku ishasimama kwanza, so sahii tunafaa kufocus na the present sahii, yeah.
Unajua last time tulikuwa pale airport, niliona alikukimbilia akakuhug nini nini, si tulidhani maybe mambo itakuwa fresh, but tukapata mambo inafanyika venye ulikuwa unafanya, but tutajua tu venye tutajua sababu zako, though ulituambia kidogo, but tutajua venye kutaenda baba. So June, ulikuwa umeniambia kuna vitu fulani fulani umeangalia pale home na ziuko na mpatani eye to eye na Steve, nika ulimuuliza but alikuwa na brush off, si ndio? So ni nini hizo zenye ulikuwa unataka kusema hapa juu ulisema since airport kila kitu ilionekana hadharani, so sasa hivi vitu zote lazima ziko in public, kila mtu lazima ajue ukweli. Nini hizo zenye haziko zenye ulikuwa unasema zimepotea?
Documents za mtoto wangu ziko wapi?
Documents?
Eh.
What do you mean by documents? The last time I checked hizo vitu zote zinakuanga kwa nyumba. I don't work with our kids document. Kwani tuna traveling na yeye? So far sahii umenigeuza kama PA wa mtoto. Don't you know that niko na vitu mingi za kudeal nazo? Documents. Sijui mahali ziko.
Ni documents gani?
Steve, I am asking for my daughter's birth certificate na passport.
Like seriously, passport mahali passport zinawekwanga, you know our passport zetu tatu. So far wewe ndio uko nayo yako. Mahali inawekwanga si ni pale inawekwanga the drawer. Eh? So sahii una expect mimi nifanye kazi zangu huko, nitoke huko kama nimechoka, bado nikuje nifanye record keeping ya nyumba? Are you even serious?
Najua mimi unanifurahisha sana. Unanichekesha. Unanichekesha by the way. Hizo biashara zinakupatia kiburi, nani alikufungulia?
Like, wewe unajua saa hii so far saa hii wewe all vitu zote zenye unafikiria saa hii, yani wewe huoni mbele, wewe saa hii uko tu hapa in the present, see the future.
Nimekuuliza swali.
Saa hizi biashara tukisimamisha saa hii, what will bring food on our table? Ni nini italeta kitu kwa meza yetu, eh? Saa hii fikiria vitu kuenda mbele. Saa hii mmenitoa, nilikuwa katikati ya mkutano, unaona, a very important business meeting, mmeniita hapa, unaona, the respect yenye niko nayo ya Okari, nikakuja hapa, nimeacha hizo vitu zikiwa huko, unaona. So sasa hii wewe unakuja kuniuliza vitu za passport. Passport, those are nonsense things bana. Hizo ni vitu zenye unaweza enda ukatengeneza. So sasa hii mimi unataka nikutolee passport wapi? Umeangalia hiyo nyumba vizuri? Umeuliza Dora? Umemuuliza? Wewe unakuja tu direct umeniuliza. Eh?
Ati umeuliza Dora. Dora na ulilala naye, namuuliza nini? Namuuliza nini? Mpaka mnaniambia ati yeye ndo bibi yako. Tutakosana na wewe. Bethe, tutakosana na wewe vibaya sana, Steve.
Like,
I am talking about what is happening right now. Mi sijaanza kuambia stories za sijui future, sijui past. Hiyo ni shauri yako. Hiyo ni shauri yako. As a man, that is your problem. I want to know where my daughter's birth certificate is. My daughter has to join school. Sana birth certificate nitampeleka shule na nini? Makaratasi nimejaza tu.
Apart from birth certificate kuna vitu zingine?
Nimekuwa nikitumana manguo za mtoto wangu. Sizioni ziko wapi? Mnauza?
Bro, hadi manguo za mtoi wako msichana ziko bro, kwani hizo mnapeleka wapi bro?
Mnauza hadi nguo?
Like for Christ's sake, unaona now she's becoming more irrelevant. Sawa? Saa hii nguo za mtoto zenye amekuwa akitumana. Unajua tangu akuje, unaona, tangu kila kitu maji venye ilimwagika, hajakuwa, she's not been herself. Hizo vitu ziko kwa hiyo nyumba, ni vile sasa saa hii she's just anatafuta vitu. Na tu vitu tu tudogo tu tudogo tu to escalate the issues to more even worse. Unaona? I'm very sure sasa nikikuja kwa nyumba if tutaanza kufanya search tutapata hizo vitu zote. But yeye mwenyewe personally hajafanya hizo vitu, so anataka tu kunitafuta. In this scenario, like anataka tu kunitafuta. Sasa hii nimemwambia vizuri, aongeuliza Dora. The reason as to why Dora ya kwanza in the first place alikuja, she was busy, si ndio? I'm also busy. The person that alikuwa anafaa kuatendia mtoto ni Dora. So high chances Dora anaweza kuwa anajua malizo vitu ziko. So hajamuuliza, yeye anakuja tu kuniuliza hapa.
Wow. Unataka mimi nika hold conversation na msichana wa kazi nikimuuliza kwenye vitu za mtoto wangu ziko? Unajua mimi na feel ni kama wewe umekuwa mwenda wazimu. You're running mad, more than mad.
You know, I'm trying to keep this thing together. Unaona? You in your senses ni kama sasa wewe ndio you are running mad in this case. Unaona? Juu sasa you don't want to yani hutaki kukaa chini ujisikize, uangalie vitu vizuri. So saa hii seriously vitu kama birth certificate, nguo za mtoto, sijui unasema mpaka picha. Hizo vitu nitapeleka wapi? Eh? For Christ's sake, she's my daughter. Eh? So unajaribu kusema hizo nguo nimekuwa nikiziuza, ama hiyo ni kitu nataka kusema pia? Nimekuwa nikiziuza. Am I even that mad? Huh?
Hey, Steve. Steve, ile heshima nimekupatia, usiniletee kiburi yako. Pia mimi niko na kichwa, usiniletee kiburi. Huyo bibi yako huyo mwingine hata kuja kukupandisha kiburi nikwambie mwanaume. I am asking for my daughter's documents. Mimi story mingi sijui uliza Dora sijui nini nini. Ulishalala na yeye. Hiyo ni shauri yenu.
Unajua
You already disrespected me. You already disrespected me. Sasa unataka nikwambie nini? Nikwambie, oh Steve, now you know I am impressed with what you did. Young man.
Like,
Young man, think like a straight man. Stop thinking like a child. Check you mse.
unaona? Hii kiburi yenye uko nayo ni juu hii pesa kidogo, so umeenda majuu umerudi, so sasa hii unaweza ona you can address me anyhow. Sasa unataka kunifanya mimi mboch. Sasa in this scenario you want to make me like the mboch, nafaa kufanya hizo vitu zote and yet there's someone who's paid for that job. Huh? Hiyo si job role yangu. I know that is my kid, I'm responsible, nafaa kufanya vitu. Lakini hizi vitu za record keeping, hizo stuff zote, hizo ni kazi ya mfanyikazi. That's why Dora is in the picture. Unaona?
So kenye unajaribu kusema June, mtoto amebaki tu na zile nguo amevaa, hizo zingine ziko.
Hizo tu, hizo zingine sijui mlichoma, sijui mliuza, sitaki kujua. I don't even need those clothes. You can stay with them, you can use them, do whatever you want to do with them. But I want the vital things. I want the documents. Nataka picha za mtoto wangu sai. Sai, si kesho, si juzi, dhaishi dhaishi. Sai.
Lakini bro nikuulize, ndio hata ka documents zina miss, unasema responsibility ni ya Dora. Mtoto ni wako, si ndio? Na Unadhani sasa mbona nguo zote zimiss, zote nguo zote hakuna, imebaki tu na zenye mtoto amevaa peke yake, na si ati zimeanikwa, mnaishi kwa compound yenyu peke yenyu.
Yeah.
Zinaweza kuwa wapi bro? Hebu tujaribu tu kwa reasonable, zinaweza kuwa ziko wapi?
Like sahii, unaona sahii since the saga pale airport, sahii mimi nimekuwa nikiishi nje, si unaona? Now the house personally sahii yeye ndio ako huko kwa nyumba, unaona? And venye vitu zilikuwa, the last time I checked, everything was in that house, unaona? Kila kitu ilikuwa kwa hiyo nyumba. So sahii I'm even astonished, the reason why ananiuliza nguo, passport, mapicha, like sasa hizo vitu honestly speaking nitazichukua nizifanyie nini? Zitanisaidia na nini? Kwani mimi nitaenda kuvaa nguo za mtoto msichana? Eh? Nitatoshea? Do I look like I'm a kid?
Sijui. Sijui. Wacha kunifanya nikae mwenda wazimu. Hiyo siku tukitoka airport, I gave you guys 3 hours to clear everything that belongs to you in that house. Na hapo ndipo documents za mtoto wangu zilipotea. Na Oscar, unajua time nilikuwa majuu, kumbe huyu msichana wa kazi huyu anajiita Dora alikuwa sha move in kwa my room. Nguo zangu mlikuwa mmekea nani huko kwa guest room?
Nguo za huyu zilikuwa guest room bro.
For Christ's sake, unaona Oscari, like unaona hizo nguo mimi hapo kusema tu kweli, hiyo blame hauwezi nirushia. Unaona? Huwezi nirushia. Unaona? Unajua there is, unasemanga out of sight, out of mind. Hiyo si mimi nilisema. Unaona? So hizo nguo venye zilijipata kwa guest room pia hapo mimi naosha mikono yangu, like I have nothing to do with hizo nguo. Na pia bado they in the house. Nguo ziko kwa nyumba, si ati tumetupa nguo zako nje.
Ati Steve, nitakunyanyua wewe. Nitakunyanyua ati nguo ziko kwa nyumba bado, si ati tumetupa. We, hiyo nyumba ni ya nani? Hiyo nyumba ni ya nani? Yaani hata hauna heshima. You don't even respect yourself. You don't respect me as your wife and you don't respect our daughter as your child. Be accountable for your own responsibility. Si ukubali responsibility ni zako. Kwani nilijipea mimba nikasema unajua nini, huyu mtoto nitasema ni wa Steve.
Ona.
Hivyo ndo nilifanya, si ndio?
Acha nikwambie kitu moja.
Hivyo ndo nilifanya, si ndio?
Acha nikwambie kitu moja. Respect is earned. So act like it. Huwezi kuja hapa tu unanirushia tu mdomo anyhow, anyhow, anyhow. Unajua hii pesa kidogo wanawake akipata pesa, mnaonanga sana now you can control everything. Unaona? You can control everything. If put yourself in my shoe. Unaona? Put yourself in my shoe. Wewe ndio ungekuwa umebaki hapa. Let's say uko na watchman, nikuje nipate mkono mtoto. What do you ungefeel aje? Eh? Put yourself in my shoe. Eh.
So ingekuwa ni huko majuu alafu upate June hapa amepewa mimba na watchman, aunge mblame sababu ulikuwa mbali.
Like distant also, Oscari, it's a key factor in any relationship. Unaona? It's a key factor. I'm a man. For Christ's sake, I'm a man. Mimi si malaika. Mimi si malaika. I have feelings bana. Unaona? Mimi si malaika utasema I'll just be there nimngoje aje. Unaona? And uliona Dora anakaa namna gani? Unaona? Unaona? Man is to error, man is to temptation. Unaona? Lakini sasa hii I'm trying to make things right. Yeye mwenyewe hapa ako na kiburi, hataki hata kunisikiza. Ako na kiburi.
Na ndio nguo za huyu ziende kwa guest room. Wewe ndio uliambia Dora move kwa master bedroom yenyu yenye mnakaa naye. Uko tu honest. Hata kama ni Dora alisema ama ni wewe ulisema, tunataka tu kujua. I'm sure she's curious to know.
Like most of the time while she was away, nasema my bed grew colder.
Kwa kitanda yako baridi ilikuwa mingi.
Yeah, baridi ilikuwa mingi. But sasa moving into my room wasn't anyone's idea in this place. Okay, tulijipata kwa room. Na nguo kupelekwa the other side, hapo nao mimi sikukua. Unaona? And I have a lot on my plate as I said. Siwezi kuja nianze ku cross check hizo ma wardrobes, nianze kuangalia, oh nguo za June ziko wapi, oh nini nini. No, hata sasa Astonish ananiuliza stories za nguo. Have you like umefanya cross check ya kila room kwa nyumba ukapata kabisa kabisa hakuna nguo? Na hiyo time unasema you gave us 3 hours ya kutoka kwa nyumba. Have you even gone to the CCTV ukareview uone kama tulibeba kitu yote? Ama wewe kazi yako tu ni kuongea tu hapa? Because now you're sad, kazi yako ni kuongea tu hapa.
Steve, sikatai umesema pesa ilinipandisha kiburi. Sikatai, najua niko na kiburi. Lakini mi naweza taka tu kujua what level of disrespect ama what level of madharau ulikuwa umenibebea kwa roho yako to a point unaweza lala na msichana wa kazi. Steve, I would actually want to know, mmejuana na huyu msichana for how long?
Like as I said earlier, huyu msichana, we go way back, sawa? We go way back. Ndio maana hata nilitaka akuje ajipatie, no, riziki yake. Unaona? Like mimi hapa in this place I've said and I will tell you countless time, I am a man. Sawa? If you were to put yourself in my shoe, sawa? I don't know, but you will have done the same thing. You've been away for over 2 years. Unataka kuniambia am I sexual inactive ama nini? Mbona niende nitafute huko nje na we have someone in our house? Mbona?
Lakini bro, mbona ukampea hadi mimba mazee? Okay, ndio hiyo mimba ulipeana nani June bado akiwa Kenya. Unajua na anashindwa huko hiyo na red flag zozote.
Funny thing, sikuwahi ona because I was blindly in love. Kumbe this whole time ulikuwa unanibeba mjinga.
Oscar, if I may to cut her short, sawa? Unaona vile Dora came in the picture, vile alikuja, unaona? You know, wacha nikwambie, mali unatreatiwa vizuri, akili yako inaendanga pale. Unaona? So literally June left me in the hands of Dora. Nilikuwa naitisha maji, Dora analeta. Nikiwa nataka chakula changu, Dora anapika. Nikitaka sijui kwenda wapi nguo zangu, Dora anafanya.
Huyo akiwa tu Kenya.
Akiwa hapa bado. Ndio nimekuambia pesa venye ilianza kuingia, alipatwa na kiburi. Unaona? Those are wifely responsibilities. Unaona? Those are wifely responsibilities. So unapata like unapata sasa ako zile za, oh, unajua I have to go somewhere, oh, I have to do this, I have to do this and that. Yet hata mi bado nilikuwa nafanya hizo vitu. Unaona? So the bond we had ilianza kugrow wider day by day. Unaona? So unapata we are still in the same house, but utapata angekuja late time tumelala, ama akikuja mapema atakuwa bedroom. Mimi nimebaki sitting room, niko living room pale. Like mimi niliachwa kwa mkono ya mfanyikazi. Now since we had the house help, anishughulikie kila kitu. Unaona? So unapata attention, unapata zile vitu zenye as a man you want from your woman, unapata they are not there. And you are tempted, kuna mtu mwenyewe ana take care, unapata now you start growing emotions for that other gender. Unaona, huyo mwanamke mwingine. So hata kama ni wewe, if you are to be in my shoe, vile nimekuambia, I am very sure and 100% ungefanya vile nilifanya.
Unajua mi feel like you're acting ni kama self control ni kitu unafaa kwenda class ukae chini ufunzwe polepole. This is how you're supposed to control yourself. Self control is a fruit we were given by the Holy Spirit. Hawezi jicontrol. Nimerudi na mimba. Nimerudi na mimba. Ninakuuliza, nimerudi na mimba? Nimerudi na mimba. We kazi yako tu ni kuniambia put yourself in my shoes, put your...
Well, ngoja, relax.
Siwezi toshea hizo viatu zako.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Siwezi toshea.
Who knows? Who knows nini umekuwa ukifanya huko Canada? Nilikuwa huko.
Pia wewe hata.
Who knows nini? Maybe you've slept with other people there. Mimi sijui, sijakuwa nikikumonitor, I've not sijakuwa nikifanya kitu yote kuhusu, no? Who knows? Unaona? Saa hii hapa, unaona? You might be guilty, but till proven you are innocent. Unaona? Till proven you are innocent. Mimi saa hii unaweza, mimi maji imeshamwagika hapa. In this case, maji yashamwagika.
Na nikuulize Steve before uendelee, hiyo time yenye huyu alikuwa anatafuta house help, alikuwa actively anaenda kwa agencies akitaka kutafuta mfanyikazi, but ukamkatiza ukasema hapana, hakuna haja utafute. I know of some girl mwenye she's well disciplined, tunaweza mpea hii kazi. Unaona, mbona ulikata huyu atafute house help kama wewe ndio utake your responsibilities, of which inakuanga responsibilities ya wanawake?
Remember Oscar, in this time yenye tulikuwa tunatafuta mfanyikazi, she was already pregnant. Unaona? Na tumekuja kutafuta mfanyikazi towards the end of it. So alikuwa bado ako fatigue, unaona? Alikuwa like, sikuwa nataka kumchokesha na vitu mingi in the first place, unaona? Like nilikuwa nataka at least akuwe tu na some ease journey, unaona? Like akuwe pampered, atengenezwe vizuri, unaona? Unaona hiyo time still, by the way, we used to love each other back by then. Until now sasa unapata another party came in. Unaona, mnaambiwanga mapenzi ni watu wawili, si ndio? When a third party is introduced, vitu zinaendanga segemnege. Unaona? That's the reason as to why nilisema, unaona, saa hii mimi like I did what I did because of temptation. Like unapata that was the only option yenye nilikuwa nayo karibu. Unaona? To be honestly, to be sincere, if angekuwa maybe Anaweza rudi maybe vacation tunaenda huko, things will have been different. But 2 years, 2 years amuonana na mtu, for Christ's sake. Hata kama ni wewe.
Steve, hebu acha nikwambie. Let me teach you one thing in this life. Jifunze kutake full accountability of your actions. Naongea? Nyamaza. Naongea. I've given you time to talk. Na kusema ukweli umeongea takataka. You are talking rubbish. Hakuna kitu ya maana nimesikia ukisema. Hakuna kitu ya maana nimesikia ukisema. Kubali tu ulifanya iishe. Si una, yes, nakubali nilifanya, lakini what? Who cares? Nobody cares. Mimi nimekuuliza swali simple. Nimekuuliza swali simple. Documents za mtoto wangu ziko wapi?
And I've answered you that question several times. Nimekujibu mara mingi, nikakwambia the right person. Unaona? No, unajua wewe sahii sijui, I don't know, are you insane? Unajua, like, unajua repeating same thing over and over again and then expecting different result, that is what insane is. Are you insane? Nimekuambia vizuri, the right person wa kuuliza hii kitu ni Dora. Jibu, like nimekujibu hiyo swali. Sijui unataka nikujibu mara ngapi ndio ile nimekujibu. Another thing, unajua hii kiburi yako, unaona? I can recall very well venye tulikuwa na very humble beginning. Those days when tulikuwa tunalala nje, tunafungiwa mlango. You are very sweet, loving, caring, name them. Hizo vitu zote. But ever since pesa ikaingia, now ukaanza kugrow sasa kiburi, ukaambiwa ni kama sasa now because you have the money, unaona, you can control everything. Sasa hata unasema hizi biashara sahii you can run them. Do you know even the chain of distribution? Unajua? Do you know them? Nikikuachia hizo biashara zote, can you run? Do you know how much pressure nakwanga nayo? Huh? I have late deliveries zenye nafaa nifanye, nafaa kusecure tenders, nafaa kufanya hizo vitu zote. Nikikuachia hizo vitu zote sahii, will you manage? Will you?
Unajua unanichekesha by the way. Kwa sababu before I introduce you to this business, nani alikuwa anafanya hiyo biashara? You're acting like hiyo ni kazi ngumu sana kwangu. Alafu una act ni kama huku nje hakuna watu wamesoma. My friend, I can look for employers right now. Do you know I can fire you? Hey, unajua wewe ni waka wangu.
For Christ's sake, for Christ's sake.
Wewe ni waka wangu.
Ona.
Focus yangu nini? You are working for me.
Oscar.
You are working for me.
Ona. The time, ona, the time she can even attest.
Me.
Unaona? The time alikuwa na run hizi biashara, alikuwa na make blunders mingi. Until tukakuja tukakaa chini nikamwambia, now there are things that you are not working right. Maybe we should work this thing tukiwa pamoja. Na mimi nikaingia pale with my ideas, unaona? With my brilliantness. Yaani nikafanya hizo vitu, ukapata zile message, zile makosa zilikuwa zinafanyika while she was in the managerial, zime reduce, unaona? Tukapata zile profits zilikuwa zinakuja kwa biashara, Oscario, they were 10 times what she was bringing to the table, unaona? So sahii anasema she can easily fire me whatever she's saying, na mimi ndio like I'm the backbone, I'm the roots of this thing, unaona? Sahii tukisema tuachilie huyu mtu unaweza pata akumanage hizo vitu zote. Do you know how like sijui if I can give you my phone, niko na emails mingi zenye sometimes even zingine zinakwanga they go unanswered, unaona? Niko na vitu mingi zenye nafanya and I'm keeping it together. I am running the businesses and also I'm running the family. Wewe hizo vitu zote unaweza fanya?
Na sasa nikuulize, unasema hii mambo ya hizi nguo za mtoto kuwa missing na documents za mtoto na picha za mtoto, wewe huwezi jua, Dora ndo anaweza jua.
Like for Christ's sake, unaona, hii ni kitu nimejaribu kuambia most of the time. Unaona hiyo nyumba mimi nikikuja time unapata hiyo nyumba ni kama siku hizi inakaa ni kama mahali pangu tu pa kulala. Unaona? Juu utapata mahali nimetoka, I am very tired. Naweza toka hapa niko na meetings as early as 5 and as late as 2. Unaona? So hapo niko na a very few, like tuseme we can call it them even minutes. Juu hizo ni hours kidogo sana zinaendelea kupumzika kwa nyumba. Unaona? So can I have that time? Ya kwenda kuanza kutafutana, oh, birth certificate ya mtoto, oh, sijui mara passport, oh, zile nguo zilikuja ziko wapi, mara oh, zile picha tulipiga sijui time ya birthday yake ziko wapi. Like niko na hiyo time.
So I think the best thing, Mr. Steve na Miss June hapa, I think tujaribu tuite huyo Dora, maybe hamtaonana eye to eye, but the fact is kuna vitu zina miss, lazima tumuite tusikie pia anasemaje kuhusu hizo vitu, si ndio?
But before Dora aitwe, wacha nikwambie we mwanaume. Eh?
You see, whatever goes around, it will eventually come around.